Katika dhana ile ya uwajibikaji ya serikali tumeelekezwa kwamba sisi watoa huduma ni lazima tuwe na mikataba ya huduma kwa mteja. Sisi Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira, mkataba huo tunao, na mkataba huo unaainisha majukumu ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kwa mteja, lakini unaainisha haki za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira. Upande mwingine, mkataba huo unaainisha wajibu alionao mteja, lakini pia unaainisha haki ambazo mteja anazo. Sasa inawezekana mlikuwa mna taarifa ya jambo hili kwamba huo mkataba upo na huo mkataba umesainiwa kwa niaba yenu na Baraza la Wawakilishi wa Watumiaji wa Maji, kwa sababu tusingeweza kusema tunapelekea kila mwananchi anasaini. Wamesaini kwa niaba yenu na huo mkataba upo. Na ukiangalia ule mkataba, kadri tutakavyozidi kuja na kwenye mtaa na nini, tutakuwa tunawaachia na nakala ili muweze kujua haki zenu ni zipi, lakini na wajibu wenu ni upi, lakini mjue pia haki za mamlaka na wajibu wao. Kwa hiyo hizo nakala tutazisambaza haraka iwezekanavyo ili tuweze kufahamu. Na ndani ya huo mkataba umeainisha likitokea jambo kama hili na ikabainika kwamba hili limefanyika kwa uzembe sehemu zote mbili, si ndio? Kinachotakiwa kufanyika ni nini? Umeainisha vizuri.